Nina msongo wa mawazo.
Ni kisukari tu au kuna jambo lingine?
Msongo wa mawazo ni moja ya dalili zinazopelekea sonona. Watu wengine huwa na hali ya kulala muda wote.
Naomba kumwita mwanasheria wangu sasa. Naanza kuonewa.
Muda mwingine huwa nafikiria hata kujiua.
Shangazi, umeanza tena. Si Amani ametoka kukupa elimu muda si mrefu hapa. Shangazi, sasa unaanza kufika mbali.
Shangazi, sasa kwa nini unasema hivyo?
Unajua kuna wakati nashindwa hata kula kile ninachokipenda. Hata kama nimeshapata elimu ya lishe, ila naona kama bado sifurahii maisha.
Hali ya kujiona hauna thamani au kutaka kutoa uhai wako pia ni kiashiria cha sonona. Lakini sidhani kama kweli shangazi umefikia huko.
Niambie shangazi wangu wa ukweli kabisa. Kesho nataka kula nini nikupikie?
Kama vile biriani la mbuzi.
Ehehehe. Na hivi kesho ni Ijumaa?
Shangazi, hilo limeisha. Nitakupikia.
Lakini Wema, unajua haya mambo ya kujiua yanakuja kwa kasi sana siku hizi. Tatizo ni nini?
Mimi nadhani jamii haina uelewa wa kutosha kuhusu hili swala. Hali ni mbaya, maana matukio ya kujiua na kuuana ni mengi. Unajua Amani?
Wengi wanaojiua wanakuwa na msongo wa mawazo, upweke, kujiona wameachwa wenyewe au kupata ugumu kwenye jambo fulani. Kwa mfano wewe hapo shangazi, kwenye hilo jambo lako la lishe na ugonjwa wa kisukari.
Sasa Amani, hapo utatuzi ni nini hasa?
Elimu ndugu yangu. Jamii inahitaji elimu. Lazima wajue umuhimu na kujua kufurahia maisha.
Mimi naona pia kutoweka vitu moyoni, kutafuta mtu wa kuongea naye. Mfano hapa shangazi Shukuru ameamua kutoa lake la moyoni, na mimi kesho lazima nimpikie biriani.
Kweli ni muhimu kuongelea mambo yanayotusumbua na watu wa karibu na tunaowaamini.
Lakini katika yote hayo kuna matibabu ya kutumia dawa na matibabu ya kisaikolojia ambayo hutolewa ili kukuondolea hali hii ya kutoona thamani ya maisha yako.
Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu kwenye chai. Uwepo wa matibabu unanipa faraja.
Mnajua ujio wenu umenifunza mambo mengi sana wanangu. Asanteni sana.
Usijali shangazi, huu ni wajibu wetu.
Na kabla sijasahau, mkiondoka naomba mnisaidie kusaga mahindi. Nikimtegemea Tuma nitalala njaa leo.
Shangazi, hayo mahindi tunaenda saga, ila kutumia ndio mpaka kesho kutwa. Si unajua kesho tuna jambo letu la biriani mbuzi.
Ndoo ya mahindi iko jiko la ndani eh?
Jamani, mbona hutoki? Ukute mwenzangu nasambaratisha kiporo huko jikoni.
Ah, mfuniko wenyewe si uoni, twende hivyo hivyo bwana.